Wa Mungu, vitu vingi vimefichwa kwa shetani,
Man of God, a lot of things are hidden to Lucifer.
ni kwa sababu tu vitu vingi hivyo vimeandaliwa kwa ajili yetu sisi.
It is because they are prepared for us.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Can someone understand?
Ndio maana hata unapokuwa tunaomba hapa, wakiwa wanakuja kufuatilia kwamba hao wanaomba nini,
That is why even when you're praying here, as they come to monitor what our prayers are,
Mungu anatupa sometimes watu wananena hadi kwa lugha.
the Lord gives us new tongues.
Anasema hawa jamaa ni nini hivi hawa wanaongea?
So now they wonder what we speak.
Wanasema nini hawa?
What do they say?
Wanaongea nini hawa?
What are they speaking?
Wananena kwa lugha ambayo yeye hazijui.
They're speaking in tongues.
Na kwenye kitabu cha Wakorintho anasema anenaye kwa lugha anaongea na nani?
The tongues that he does not know. In the book of Corinthians, says the one who speaks in tongues speaks to God.
Anaongea na nani? Hizo siri wanazitamani sana wajue.
They desire the secrets.
Au anaongea na nani? Au anasema nini huyu?
Who is he speaking to?
Imefungwa hivi.
It is hidden.
Iko kwa ajili yako wewe.
It is only for you.
Hiyo siri bado tunaambiwa sisi ndo tunaijua.
We are still told that we are the one who knows it.
Ni wakati sasa kumbe wa kuamka.
It is now the time to awaken.
Ni wakati wa kuamka.
It is the time to awaken now.
Kwa sababu kama wale wangekuwa wanaijua siri ambayo Mungu anayo dhidi yetu sisi, wasingemsulubisha Yesu.
For if they knew the secret that the Lord has with us, they could have not crucified Jesus.
Wasingemsulubisha.
They could have not crucified Jesus.
Lakini kwa sababu hawakujua ile siri ambayo Mungu ametuwekea, kwamba Mungu aliamua mwenyewe akasema, huu ulimwengu mimi sasa hawa watu wangu nafanyaje?
But for it that they didn't know that the Lord has installed in us, they just decided and said, what do I do to my people?
Akauliza pale mbinguni akasema, ni mtume nani?
And he asked in heaven, who shall I send?
Mbingu yote ikawa kimya.
And the whole heaven was silent.
Ni mtume nani?
Who shall I send?
Wakina Michael wote wakawa wanatazamana.
Michael and his brothers were silent.
Wakina Rafaeli wote wanatazamana.
The Raphaels were quiet.
Lakini akasema, nitume mimi Bwana niende.
But he came and said, send me, O Lord. Their crucifixion, as they crucified him, that's when victory.
Wanavyomsulubisha Yesu ndio ushindi. Sema haleluya.
Amen.
Sasa kama sisi tumefanikiwa kwamba tunamcha Bwana, ina maana katika zile siri ambazo Mungu anaweza akatumegea
So if we are worshiping the Lord, that means in the secrets that the Lord can break to us,
zinaweza zikawa ni rahisi kwetu akawa anatumegea, kwa sababu Mungu hawezi kumpenda mtu ambaye hamchi.
they might be easy for us.
Sijui umenielewa? Mtu anayemcha ndio anayempenda, ndio anayempa information, ndio anayempa prosperity, ndio anayempa mafanikio siku zote.
Ndiye anayempa mafanikio. Is the one giving them prosperity.
Mtu ambaye anafanyaje?
A person that worships him.
Lakini sasa watu wa Mungu, siri tunazopewa na Mungu
The secrets that we are given by the Lord,
is for granted. Adui anazitamani sana hizo siri,
the enemy desires them.
lakini Mungu anasisitiza
But the Lord insists
kwamba ukimcha tu
that when you only worship him,
siri zinakuwa zako.
the secrets are becoming yours.
Unatembea usiku kwenye giza, anakwambia mwanangu, sio hapa, pita hapa.
You walk in the middle of the night at dark, he tells you it's not here, pass here.
Pale ambapo umekuwa confused, unaona familia yenu kama vile mambo hayaendi, anakwambia mwanangu, njia ni hii hapa, achana na hii, njia ni hii hapa.
As you are confused, when your family is breaking down, anakwambia mwanangu, this is the way.
Ni kwa sababu ya jambo hili kwamba wewe unamcha yeye.
Forgone this one and pass here. Because of one thing, that you depend and worship on him.
You are not worship the devil.
Haumwabudu shetani,
Unamwabudu Mungu aliye hai.
but you worship the living God.
Kwa hiyo kwa wewe kumwabudu tu tayari anakupa siri.
So for you to only worship him, he grants you the secrets.
Adui ambapo anaposhindwa ni pale ambapo sisi tunajua siri ambazo yeye hazijui.
He is conquered when we know the secret he doesn't.
Adui yetu mmoja wapo, adui yetu yule mmoja wapo yule ambaye anajiita yeye ni Mungu wa dunia hii, siri kubwa yeye ambayo anayo, anasema kwamba mimi nilikuwa kule mbinguni, kwa hiyo najua kila chochoro za kule mbinguni, najua kila kitu cha kule mbinguni, lakini hajui siri ambazo Mungu anatufunulia sasa hivi.
This one of our enemies, he who calls himself the God of this world, the biggest secret he does, he says he was in heaven. So I know all the corners. I know everything of there. But he doesn't know the midst that God is revealing to us today.
Na ndio
That is why even Adam and Eve, when they were Eve,
maana hata Adam na Eva walipokuwa kwenye ile bustani, yule adui alijaribu kuwawinda ili wakajue ni siri gani ambayo hawa watu wanayo ambayo mimi sina.
the enemy tried to hunt them so he can know the secret they have that he doesn't.
Lakini Pamoja na kwamba alipata taarifa chache, baadhi ya taarifa, lakini nataka nikukumbushe kwamba ipo siri ambayo sisi tunaijua, yeye bado haijui.
But despite he had prior information, but I want to remind you, there is a secret we know that he doesn't.
Na Mungu wetu ni Mungu ambaye anakaa sirini.
And our God dwells in secrets.
Kwa hiyo mambo yake yote hayajulikani.
So all his things are not known.
Yale ambayo anatumegea sisi hammegei yeye.
Those who gives to us doesn't give to him.
Yale ambaye anatumegea sisi hammegei yeye. Yale anayotuambia sisi hamwambii yeye. Sasa ni wakati wako wa kufurahia na kushukuru kwamba wewe ni special kwa namna gani kwa Mungu huyu.
So it is your time to rejoice how much special you are to the Lord.
How special you are to this God.
Wewe ni maalum kiasi gani kwa Mungu huyu?